Yes guys, my YouTube family, mko aje? I hope mko salama. Natumai mko buheri wa afya. Mungu ametulinda sote, tumefika kuona siku ya leo. Tunashukuru, tunasema ni asante. So guys, kuna mambo mawili matatu ningependa kuongea na haya yote yanaenda kwa sababu ya expose. Mimi nilivyokuwa kwa Senior Dev, kuna mambo ambayo alifanya ama yalikuwa yanafanyika pale ambayo sikufurahishwa nayo na nikaamua nitatoka, na wakati ukafika nikatoka guys. So yale ambayo yalikuja kufanyika baadaye, nilijaribu pia mimi kuchapa content, but nikaona hapana, this is not the right way to go. Nikaona the way hii mambo itakuja kunihound, pesa ya watu itakuja kunihound, nitakuwa na laani mpaka kizazi changu. I'm a young person and I have energy yenye naweza enda nifanye kazi. I hope mnanipata poa. I hope you guys are getting me good. So hebu nitoe hii kidogo. Natumai mnanipata poa guys. Eh? So mimi kutoka kwa Senior Dev it was intentional na niliamua, ilikuwa maamuzi yangu nilifanya ili nikaweze kutoka pale. So ile time nilitoka, mambo mengi yalinifuata nyuma because they wanted to make me go away like nisiaionekana mpaka kwa mtandao. But because God had a purpose, unajua kila kitu kinafanyika kwa maisha ya mwanadamu, Mungu anakuwa na sababu zake. So Mungu alikuwa na sababu zake niweze kutoka pale na niweze kuja maybe baadaye niambie watu ukweli. I thank God kama kweli ni mapenzi yake ifanyike hivyo, nitoke kwa Senior Dev nikuje niambie watu ukweli baadaye. Imefanyika. Na guys, huwezi question kazi ya Mwenyezi Mungu. Now, there's some individuals I want to address because this thing is getting out of hand because kila siku ni kama tunaimba, ni kama tunazidi tunashinda tukiimba nyimbo. Expose imekuwa kama ni wimbo tu. And people are not changing. Hawa watu wenye tunawaanika hata wabadiliki. Their conscience is not telling them that they are doing wrong. So mi nikaonelea is better wale watu wenye wamefunguka macho, we thank God for them, na tunarudisha shukrani na glory to God. So wale wenye wamekataa kufunguka macho ama wanajua hii vitu ni uongo na wana incite watu wasijue ukweli. For example, Uncle Simeon. Uncle Simeon, as you say you are a man of God, as you say that unatuita sisi wachawi because tunaambia watu ukweli. Sijui tulikosea nini sisi expose. I don't know, you are calling us Illuminati, you are calling us names. I want to address, nataka ni kuaddress. You are a man like me and you've threatened me all along. Hii story ya expose umeni threaten sana. Ukiniambia wewe unanikujia. You are fake DCI Fred was there. Nani, sitaki kumuita leo Mafurumbanya because I'm doing this for the last time maybe. Leo nataka niongee officially, just an official statement I want to make. You know, when someone makes a verdict about something, anakuanga amekaa chini, amefanya uamuzi wake yeye mwenyewe, ame make decision na akaamua atafanya hivi, atafanya hivi. Direct utakuja hii side because of light. Naona hii side kuna watoto wanacheza. There is some kids playing here. Kama uko na mtoto pia unaweza mleta. Tuko na a good playground here. It is academy, football academy. Iko hapa Kitengela. Yeah, so kids are playing there. Anyway, kile kitu ambacho nilikuwa nataka kusema ni hiki guys. Tumeimba, tumeshinda, tumeimba, tumeongea and you know this thing is like imekuwa ni kama ni wimbo tu and people are not changing. People are still stealing from the public. People are still conning. Na you know sometimes hata mtambo uchoka. Na niliona akina Malaika wamechoka, akina Nuru ya Uzima wakaachana na hii story, akina Miriam Mumo walichoka maybe. Mi sijui, unajua kila mtu akona, unaweza sema mtu amechoka, kumbe someone has gone to a charging mode. Ndio akirudi arudi na force. So mi sitaki kusema sijui nani alichoka nani hakuchoka. What I want to address is this. Uncle Simeon, you've been a puppet used to incite people not to know, not to reach the truth. I mean the truth. So watu wamekuwa wakikusikiza, some fans wanakusikiza because they have, you know, people have different ways of thinking ama how they see things. Unajua wewe kivyako unajua ukweli that Katumbili no, leo nilikuwa nimesema sitaki kuita watu majina mbaya because na hata si majina mbaya, hayo majina ni mafans wenyewe waliwapatia. So you know very well that Senior Dave is acting. David Kimani Muigai is acting. And he has been acting kipindi kutoka mwanzoni. Hakuna kitu yenye oh ni kitu real hapo, mpaka kutoka Cucumber Prank mpaka sijui wapi, hizi vitu zilikuwa acting. Na okay, we've come, tumewaonyesha evidence, we've done a lot.
So we say thank me, I really thank God for the few people, hata kama ni watu 50 ama 500 ama 100 ama 2,000 ama 5,000 wenye walijua ukweli na wakasema kwa Senior Dev hatutachanga tena, kwa Senior Dev hata tukiwatch vipindi zake hatutachanga tena, because unachanga kweli, uko na kind heart, unataka kusaidia mtu, but hii pesa yako haiendi kusaidia mtu yoyote, eh? Hawa watu wanajinufaisha wao wenyewe. Uncle Simeon, you know very well, just back then you used to do a clean analyst. Like unapatiana analyzation mzuri yenyewe, unasema no, this is acting. No, hapa mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnatuona matako yenu. There's that content iko, haujafuta. Na ulifika mahali because unaona you are losing fans wa Senior Dev na fans wa Senior Dev ndio walikuwa your audience. Ukaona because ya njaa yako. Nimesikia ukisema ati mimi niko na njaa, my brother. Mimi hakuna njaa niko nayo, na if it's all about njaa, ningekuwa pia mimi nachangisha, napiga vipindi nipate views, because singekuwa nakuja hapa na kavideo kamoja kamoja kakuambia watu kweli. Ningekuwa naingia street napiga vipindi, but because niko na kazi yangu nafanya, niko busy bro. Wewe unapata time ya kuunda video 100 kwa siku, hauna job, Unatetea Senior Dev so that hii kipindi hizi vipindi na sisi hatumalizi vipindi. Acting is not bad, my brother Uncle Simeon. I want to address you officially. Leo mi sitaki matusi na wewe. I don't, sitaki hata nikuite sijui mtu wa, sijui wa makamasi ama sijui nani vile watu wamezoea kuita. No. I want to address you as a man, man to man. Eh? You are a grown up. Wewe ni kama baba yangu ama babu yangu. Shall I call you babu or baba? You are like a mentor. You should be like a mentor to these young people. Okay. Nimepitia your content na I see most of your audience ambao wana comment pale ni wamama wakubwa sana, wamama wazee. So you guys are misleading us as youth. Mnataka nani tusikize nani? Because if I can come here na kejeli maovu ambayo watu wanafanya, wewe na uzee wako una insight mpaka nimeona unaambia watu don't watch Dante's content. Hata ukiona amepost pale don't go watch. So bro, unataka yako iwatchiwe because YouTube is YouTube your grandmother's site? Ama unadhani wewe, who are you to tell people not to come and watch me? Everyone has a right to go and hata mi naambianga mtu if you wanna come and watch me, come watch me. Kama umechoshwa na mimi, channels ni mingi sana YouTube na huwezi maliza. Eh? So talking about Senior Dev, namwongelelea because he's doing wrong and we want that man to change. But now haezi change because kuna a force. There is a spiritual force ambayo inamsukuma kwa michango, inamsukuma. Unajua when you try to repel ama when you fight devil, hata Mungu na shetani walipigana sana, malaika wa Mungu walipigana sana na shetani. Wakatamani sana abadilike because he was among the top wale musician. Yeye shetani alikuwa na nini inaitwa aje, talanta ya kuimba. Yeye ndiye alikuwa mkuu wa praise. And you know angels saw like we are losing one of us. Wakajaribu lakini shetani ikabidi ateremshwe duniani. Na ameingia kwa hawa watu. These people, they can't do without michango. These people can't do without conning people. They can't live without conning people. Every life they enter, angalieni Mazuri. Mazuri haizi ishi bila michango. Hana job. Mazuri huna kazi. Eh? Mazuri hana kazi. Nani True K hana kazi. Senior Dev hana kazi. Angalieni hawa content creators. They don't have work. Hakuna mahali penye watakupeleka wakwambie hapa ndio nilikuwa employed ama hapa ndio niko employed. Whatever they have, hiyo yote imetoka kwa michango. Hata hiyo nasikia sijui Wine Spirit, gari, magari, sijui nini. Walubengo amenunua, amejenga nyumbani kwao Kitale, anaambia watu yeye ni Mtanzania, amejenga kwao Kitale, pesa ya michango. Huh? So what I want to address is this. Mimi personally, I came out nikasema I'll do an expose mwenyewe without someone sijui kunipush ama mtu kuniambia fanya hivi fanya hivi. And with all my resources nimetumia expose. Yes, imeni drain because you expose inataka pesa. You need to travel, you need to gather evidence, you need to get facts about what you are talking about. And you need to at least security, because unajua watu ni waovu. Msionange hawa kina Senior Dev hivi, msione hawa kina Mazuri hivi, msione hawa kina nani Truke hivi. These people can kill. Kama wanaweza kuua kwa kipindi, eh? If they can kill you as a character, they can do a character assassination. They can kill you now live live. Nisikia nani your fake DCI akisema ati atanikujia. I'm still here, surviving, living, because they can't do anything, guys. Hawa watu hakuna kitu wanaweza nifanyia. Kama kweli ningekuwa nasema kitu wrong, these people hata leave alone wakiwa hata DCI. Yes, anaweza kuwa DCI na akose kunishika. Saa hii ningekuwa nimeshikwa niko ndani. First, Naongeleaje DCI ambaye anasaidia Wakenya? Second, naongeleaje content creator ambaye ameshika maisha ya watu wengi sana, amewasaidia? Why am I still not arrested? Why am I still not even sijakujiwa na mtu yoyote, sijapokea any summon letter any? Because whatever I'm speaking is pure truth. And let me tell you the truth. Truth will always find its way. Truth will always stand for its own. Na mimi kitu naongea, whatever I'm speaking is all its truth, nini zinaitwa pillars. It's all about truth. Mimi hakuna siku nikakuja hapa nikasema, "Oh, Senior Dev anafanya hivi, anafanya hivi," na ikuwe uongo. Hakuna. Even if naweza shikwa sahii nipelekwe kotini niambiwe toa evidence, nitatoa. Because I know him very well, I know True K very well, I know Riaga very well. Story ya Mitume Elvis tumekaa na yeye, Elvis tumekuwa na yeye, tumekula na yeye. I know Elvis very well. Yes, mnasemanga Mungu anaweza tumia anyone, but there's nothing like mitume, guys. Hakuna kitu kama mitume. So you need to know that these people are manipulating you spiritually, emotionally, na alafu wanataka pesa yenu. At the end game ni pesa yenu. Hizi vipindi zinaundwa for the sake of lazima tukisema kitu inaitwa, ukisikia kitu inaitwa business. In a business, hata sahii ukifungua biashara mahali, the aim of a business is to make profit. And now these people have opened YouTube as a business. There's nothing really ati wanasaidia watu, hakuna. So yesterday I talked to a certain madam. He's a good supporter of Senior Dev, a good supporter of True K. He was not, I mean, she was a good supporter of them. But unfortunately, little did it dawn on her that these people are pure conmen, charlatans. And she said no, to hell with them, let my dollars be safe. She has, sometimes tuna attractingi watu not knowing that watu ni watu wa muhimu sana kwa maisha yetu. Then unajua kuna kitu inaitwa honesty, transparency, accountability, trust, trustworthy. Hizo vitu, those principles, those virtues, they work in hand with ukweli, truth. So ukifanya mambo ya uovu, ufanye mambo ya uongo, hakuna siku yenye uongo na ukweli itatembea pamoja. Definitely utajulikana tu. Now, I know, Senior Dev, you've lost a lot of fans. Mimi personally, I know because I usually talk to some of your supporters. I usually talk to them. I know you've lost some of the fans. Now my fans huwa wana regret sana why they trusted you. True K the same, Mazuri the same. A lot of people, you've lost a lot of supporters. Na mimi that wasn't my aim ati upoteza supporters. My aim was come out clearly, tell people that whatever you're doing is acting. Come out, tell people that those are actors. Watu wenye mmekuwa akina Mso, they are actors. Akina Opande Oscar is not a DCI, ni actor. Tom is not a DCI. Hizi vitu zenye mnafanya sasa hivi mkikimbizana na nguo moja. Na, by the way, let me tell you something, my people. Mnaona zile manguo mnaziona sasa hivi, mnaona mazuri ati Tom amevaa. Hiyo nguo ni moja. Mkiangalia vizuri, hiyo ndio nguo in case Opande anataka kuact kama amevaa uniform, anavanga ako kakoti. In case Tom anataka kuact kama anavanga kakoti. Mark you, koti ya genuine police coat inakuwa na emblem na nini ya Kenya hapa. Now, in most cases unapatanga mtu akivaa, if a policeman or a DCI, DCI kwanza hawakuangi na mostly hawakuangi kwa ma uniform sana. Ukipata hawa watu wanavalisha uniform, wanavalisha hizo makoti ndio muone that ni ma DCI ako na uniform. No, that's not a uniform. Hiyo ni koti ya mtumba imenunuliwa, na ukienda pale Kiganjo uulize ule madam anaitwa nani? Is it OCPD? Ule wa Kiganjo pale Kimosho. Anajua dangadanga, ukimuuliza dangadanga ni nani? Dangadanga ako na police. By the way guys, I want you when you come to Kenya, let me acha niwaibie tu siri, msinitusi na msinirushe mawe. Nataka wenyewe mjitafutilie ukweli. I want one day if you happen to come to Kenya, kama uko majuu ama kama sahii uko Kenya, chukua gari kama uko Nairobi ama kama uko wapi, fika Nairobi, ama kama uko Nairobi, toka Nairobi enda Thika, chukua gari la kwenda Kiganjo, ulizia police station inaitwa Kemosho. Enda ulizia story ya Senior Dev, enda ulizia story ya Mazuri. Hiyo ni Kemosho police station. Nawaambia hii. Enda ulizia story ya Senior Dev na story ya Mazuri because hao wako huko. Content yao polisi wanawajua. Utapata majibu yote. Utajua DCI Tom ni nani, utajua Opande Oscar ni nani, utajua Mazuri ni nani, utajua Senior Dev ni nani, utajua huyu anaitwa nani, Freddy ni nani. You'll know them. Now, chukua gari again, enda Kahawa West. Enda Kahawa West police station. Ulizia who is True K, utaambiwa. Anawaka na police real, utaambiwa. Because police force doesn't work with wakora.
Go waulize, hakuna polisi ashaitumwa atienda saidia nani Senior Dev. Hakuna polisi ashaitumwa kutoka hapo. When they meet police, hata wakiact na hizo manguo, wanawambianga wako kazi. I'm one of the people who are there, Senior Dev akihonga mpaka polisi wakiwa wakiact na hizo manguo, karibu washikwe. I'm one of the people nimeona Mazuri akienda kuregister ako na hiyo nguo akiwa ana act nayo. There is a video I posted Mazuri akisema voice data alienda kuactia police station na mpaka akalipa pesa mingi sana mpaka wakaact na pingu. So guys, what else do you need to know? But anyway, mengi yamesemwa, yote tisa. Je, kumi? What I want to say is this. Guys, mimi naona kama naachana na Expose. Na si ati naachana na Expose like I'm going, I'm leaving YouTube. No. We are watching you. We are watching you. Whatever you'll make a mistake ya kukona watu, we will be coming for you. Lazima tuambie watu kweli, truth will stand on its way. Truth will always find its way. So, Malaika wali give up, but mimi nilisema sita give up. But at the end of it all, naona kama tunazidi tunaimba. So I rather do something else. Hii energy, acha nifanyie kitu kingine. Acha nitoke niende nisaidie, ninunulie hata hii pesa natumia kuja hapa na West Door. By the way, I'm using money. Msidhani kuunda content kuleta hapa natumia simu ati na I'm using money. Director ako pale nyuma anataka kulipwa. Huh? Hii simu inafaa ipate bundles, wifi. I'm using money to upload a video. Kama ni content creator, you know what I'm saying. This video needs to be edited. So, mtu asiwadanganye ati mimi niko na njaa ndio sababu nafanya expose. No. Ningekuwa na njaa ningekuwa pia mimi nachangisha. Venye nyinyi mko na njaa mnachangisha. Nani anaitwa Uncle Simeon, this message was yours. I don't hate you, mister. Maybe mahali penye tunakorofishana ni because wewe umeamua kusimama kwa uongo. Umeamua kushika njia ya uongo, umeamua kusupport wezi, na umeamua kusupport watu ambao wanaibia watu Kenya. Hapo ndio tunakosania, but if you decide to do a clean content, a clean analyzation, venye Senior Dev ashai kuambia a certain day, wakati ulikuwa umemuingilia that ana earn pesa, mbona anachanga michango michango. Na ukasikia hivyo amekuingilia, ukaamua now because ameniingilia, audience wake wakakuja wakaanza kutusi, wakaanza kuona video zako zikaanza kwenda chini. Na by the way, look at your videos, Uncle Simon. Video yenye imefika 1K for the last 2 days ni gani? Si ni yangu yenye umeweka? Yangu umechukua picha yangu umeweka pale. Of which is good. Mimi siwezi kataa, siwezi, mimi si kama fake DCI Fred nikwambia ati toa picha yangu hapa ama nikujia, I can't do that. Na by the way, I'll be coming to Malindi ama sijui ni Kilifi penye huko. I want to talk to you, Mr. Simeon. I'm coming for you. Nakuja nataka uunde video na mimi kama umenishika. Because at times lazima wacha ukweli ukuwe ukweli. Nataka siku moja nikuje Malindi. Alafu nione utani arrest unipeleke police station gani. Na nitakuja nikiwa live. Nitumie location. I have two phones. Moja itakuwa live, ingine ni na kuongelesha. If you are free for that niambie. Nipigie simu uniambie. Kama you are free to meet me, uniambie Dante unakosea, unaongelea Senior Dev. Senior Dev ni mtu wa Mungu, unaongelea Freddy ni DCI. Mbona unamwongelea? Mnipeleke ndani alafu muite Freddy akiwa DCI anishike vizuri. Because mmeshindwa hata kujua niko wapi. Mmeshindwa hata kuja kunishika because naongea ukweli. There's nothing you can do to me, guys. Hakuna kitu mnaweza nifanyia. I'm clean. Whatever I'm speaking is pure truth. There is nothing you can do to me. Definitely nothing at all. So, wale watu wanaendelea kuibiwa, wale watu mmekubali that you won't accept the truth that watu ni wezi. Mmekubali that nyinyi ni group kuibiwa, nyinyi ENDELEENI KUIBIWA. Mmekubali that nyinyi ni watu ambao mko na pesa mingi, hamuna matumizi ya pesa. 30,000 unajua mpaka I wonder some ladies earn 30K na wanazunguka kila content creators wanamchangia mia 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 mia. Ukichangia ma content creators watano kwa siku times 30,000 times 30 days, hiyo ni pesa ngapi? Imepita mshahara wako. Ndio maana mnaingia mpaka kwa Fuliza. Ndio maana mnakopa. Wengine nilisikia a certain lady anasema acha akope mahali, amekopa mahali afulizie Senior Dev wako kwa shida. Shida gani? Watu wakiwa kwa kamera wako kwa shida, wakishamaliza kamera wanasema leo tume harvest. Wanaenda nyumbani wakicheka, unabaki hapo na deni ukilipa. So ENDELEENI kuwakopea pesa kama huna. By the way, saa hii niko na Tupeni, YouTube inanilipa. Kama pia huna pesa unaweza nikopa, bora urudishe. Na yangu ni iko na interest, bora urudishe. Na si ati YouTube inanilipa ndio nikukopeshe. Unasikia? Tuko na pesa, tuko na pesa ambazo si ziko na matumizi, and I can't entertain nonsense of kusupport our ways. So wewe kama uko na pesa zako extra yenye unaona mimi niko na pesa sana na niko na roho ya kusaidia, acha nisaidie wezi waibe, ENDELEENI kuwasaidia. But guys, the summary of my message is this. Tumeongea I think this is the third month since Expose ianze. We've talked, we've really sung, tumeimba about Expose.
A good number of people wameokoka. Nikisema wameokoka ni wametoka mifuko yao imetoka kwa mikono ya kwa midomo ya hawa mbwa mwitu. Who are mbwa mwitu? Mbwa mwitu ni hao wezi, and I want sitaogopa. I won't fear to call their names. Senior Dev wewe ni mwizi, Tukei wewe ni mwizi, Mazuri wewe ni mwizi, Riaga wewe ni mwizi, Dangulo wewe ni mwizi, Salim Show, Man Kolo, nyinyi watu wa mitume the Holy One, nyinyi wote ni wezi, mnaibia wa Kenya. And ipo siku hata tukiachana na expose leo, tuachane kwa expose leo. I know there is a day, there is a time you will pay for this. This will never go unpaid. Mark my words, a day is coming. Na yule ambaye fan ambaye umekaa pale umeona mimi naongeanga nonsense, na kujanga hapa naongea ujinga, naanika watu unaona kama ni upuzi nasemaga. Mimi nakupatia time, endelea kuwatumia pesa, endelea kunitusi. Ile siku utajua ukweli, ile siku utajua ukweli, don't come here asking for apology. Enda kwa magoti yako, omba Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndiye anayesamehe. Mimi nilishawasamehe kitambo because nyinyi hamjui kile mnasema. Mimi I know what I'm saying. So nyinyi ambao mnaendelea kusupport wezi, continue supporting them hadi kiama. But my fans, mimi nawapenda sana. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Mbarikiwe sana na mtuombee kama Team Expose. Tunapitia changamoto because tunarushwa mawe kila upande, na these people can even go to witchcraft ili tuangamie ndio watu wasijue ukweli. Na Uncle Simeon, wewe ni among the people ambao wana insight ama wana prevent ukweli ujulikane. Please, Uncle Simeon, lead people well. Hata kama mimi nafanya makosa, Uncle Simeon, na ongelesha mafans wako kwa njia mzuri. Hiyo audience yako uko nayo kidogo, waambie Director Lee anakosea hapa na hapa na hapa, mimi naona hivi na hivi. Senior Dev alikuita uende kwa ground ummeet au hujai meet, umjue ni nani. Mimi nimework na yeye. Now who knows Senior Dev better than the other? So Uncle Simeon, wait for me. I'm coming to Malindi. Just any time from now nitakuwa nakuja huko. I want to meet you in person. Nijue at least pia mimi nijue ni mtu aina gani because tumeongeleana sana, unaniongelea sana. I'm part of your topic daily. Mimi ni daily bread, unakulanga mimi unaniongeleanga daily, so I'm your daily bread. So what I want to say is this. I'm coming to Malindi. I will wish to meet you in person. Nione unipeleke station yako yenye unawaka, unishike uniweke kule ndani. Sawa? Goodbye.